Kuna vitu vingi sana naamini unataka kuvijua kutoka kwa Hamisa Mobetto. Kwanza kabisa ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni influencer ambaye watu wengi wanamtazama na sasa hivi Afrika Mashariki ndo anaongoza. Sasa mimi nataka tujifunze vitu kidogo tu, nataka nimuulize personal life, lakini pia na maisha yake ya kawaida. I hope utaenjoy. So, twende tumsikilize. Hello Hamisa.
Hi.
Umependeza sana.
Thank you.
You good?
I'm okay.
Hivi kwa sehemu uliofikia wewe hapo, ni kitu gani ambacho ukiwa unatoka unakizingatia kwamba hiki sitaki kionekane kwa mashabiki zangu?
Kisionekane?
Like kwenye muonekano wako ya.
Nadhani nazingatia ambavyo vinatakiwa vionekane. Kupendeza. Yeah, niwe smart, ninukie vizuri, nywele ziwe safi, hivyo. Yeah.
Okay. Miaka 7 ya uambasada wa kampuni fulani, lakini pia bado unaongezewa vitu vingine, unakuwa ambasada wa vitu vingine. Hii inakupa tafsiri gani?
Inanipa tafsiri ya kwamba ninachokifanya kinaonekana na kinakubalika. Yes. Yeah.
Okay, wewe ni ambasada ambaye kwa bahati nzuri umekuwa una mwendelezo mzuri wa kazi zako, kwamba haupati matatizo sijui makiki manene manene, umesimama umenyooka. Hii ni wewe mwenyewe ulivyofunzwa au uongozi ambao unafanya nao kazi?
Mimi nadhani ni mtu tu kuwa na kujua unachokitaka. Mi huwa najua nachokitaka, huwaga najua targets zangu na wapi napotaka kwenda ama wapi ambapo napotaka kufikia. Yes, kwa hiyo ni discipline tu nadhani na kujua malengo yako. Yeah.
Okay. Hamisa, umewahi kushiriki Umisia na ya zamani sana, lakini umewahi kushiriki.
Yes, zamani sana. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho wadada wengi wanashindwa kusustain kukaa kwenye nafasi zao? Unajua we zamani umesema zamani, lakini mpaka sasa hivi unazungumziwa hivyo.
Yeah. Unajua umaarufu ama cheo nadhani ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa ameliandika. Unajua kila mtu ana sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu ameshampangia afanikiwe napo. So wengine riziki zetu ndo zipo huku. Pamoja sio rahisi kuwa kwenye midomo ya watu, lakini ndipo tulipoandikiwa. Kwa hiyo probably ambao labda hawakuweza kutoboa katika upande huu, labda wanafanya vizuri katika upande wao mwingine. At the end of the day kila kitu Mwenyezi Mungu anachopanga. Yeah.
Wengi wanasema kwamba mamisi huwa wanatumika na nini. Wewe kwa experience yako uliokuwa nayo kipindi umeshiriki mpaka umepata exposure, sasa hivi una heshima kubwa kwenye upande huo, ni wapi wanapokosea sana?
Sidhani kama hivyo vitu ambavyo vinaongelewaga kama ni vipo, kwa sababu sijawahi kuviona, sijawahi kuvi-experience, sijawahi kuvishuhudia. Na mimi huwa napataga bahati ya kuwa kama judge katika mashindano ya urembo. Sijawahi kuona kusema kweli. Mimi nadhani ni wewe tu na mahitaji yako na ambitions zako. Kuna mtu mwingine chochote anachokifanya hata kama kikiwa sio kizuri sana, kwake anakiona kizuri. Yes.
Okay. Haupendi kuexpose sana watoto wako kwa maana ya yule wa kiume na wa kike, lakini kwenye birthday zao huwa unawapost.
Yes. Yeah.
Yaani tunajua kabisa Hamisa kwa mfano Dylan tutaangalia akaunti yake ikifika mwezi wa 8 ndo tunaona picha mpya. Kwa nini umeweka utaratibu huu, Hamisa?
Nawawekea uwezo wa wao kukua kikawaida kama mtoto tu mwingine wa kawaida, na at least pia mkimuona muone kuna mabadiliko ya ukuaji. Ukimpost kila siku probably unaweza usione. Na pia nawapaga wao wenyewe, watoto wangu ni wadogo lakini wana uelewa mkubwa. Hata kabla sijawapost, hata kabla hawajapiga zile picha, huwa lazima niwaambie kama ni kitu ambacho wanataka. Kama hawataki, I won't share. Kwa hiyo nimewaacha kuwapa, yaani nimeachia uhuru wa nafasi ya wao kuchagua kama wanataka hiyo mitandao ama hawataki. Kwa sababu watoto siku hizi sio kama kina sisi, watoto siku hizi wana upeo, wana exposure, yes. Kwa hiyo napenda tu waonekane katika muda ambao wao wenyewe wameridhika kuonekana, na pia kwa ajili ya pia kufurahi mimi kwamba okay, nimeweza kulea, nimekuza mtoto amefika step hii hapa. Lakini ni bado, yani ni bado wadogo kusema kwamba ni wapost kila siku, na wale sio maarufu, mimi ndo maarufu, yani wao sio maarufu. Yes.
Mara ya kwanza ulipokuwa unawaposti mara kwa mara, kuna kitu kilitokea ukajutia labda ndio maana ukasema ngoja niachie?
Not really, not really. Mwisho wa siku watoto ni wa kwangu mimi. Hata mtu mwingine akiongea lolote haliwezi kubadilisha, kwa sababu mtoto sio wa kwao, mtoto ni wa kwangu mimi.
That's nice.
Na hata mara ya kwanza pia kwa post, hata Fantasy nimeanza kumpost nadhani ana mwaka mmoja. Yani kwa hiyo sinaga hiyo desturi ya kumposti mtoto sijui kila siku, no, no, no. Hata nikiwa na picha naweza nisiziposti nikaja kuziposti hata mwaka baada.
Okay.
Hata birthday nadhani ya mtoto wangu Dylan mwaka jana, Picha zilikuwa ni za muda mrefu, ila nilizipost mwaka jana.
Na amekuwa mkubwa ujue. Kama zile za muda mrefu ina maana ni mkubwa zaidi ya pale.
Yes, kwa hiyo yes, kwa hiyo ni mimi tu ninavyoamua. Yeah.
Okay. Na unavyoona ulivyowawekea huo utaratibu, unawaona hawapendi umaarufu, wanapenda?
It's too soon to say. It's too soon to say. Mimi nasema tu anapenda kupiga picha. Yeah.
Ah, okay.
Yes.
Mara kadhaa tumekuona una exposure ya nchi tofauti tofauti. Umetoka nje mara kadhaa na wengi wakikuangalia Hamisa wanasema kama sio Mtanzania hivi, lakini ni Mtanzania and we proud of that. Una plani zozote za kuishi nje? Before ulisema hautamani kuishi nje. Sasa hivi bado plani iko hivyo hivyo au imebadilika?
Mimi sijawahi kutamani kuishi nje. Yaani nadhani katika sijawahi kuwa na hizo ndoto kusema kweli. Mi napenda kwenda kwa ajili ya kitu fulani, kwenda kupata exposure, kujumuika na watu, kujifunza zaidi, then nirudi nchini kwetu kwa sababu mimi maisha yangu yako hapa. Kwa hiyo kwa nje nitaenda nitarudi hapa. Yes, labda watoto labda ninafikiria labda baadaye wasome nje, lakini kwa mimi I love being a Tanzanian. Mi napenda Tanzania, napenda nchi yangu, napenda kukaa hapa.
Okay.
Yes.
Kuna kipindi ulionekana una urafiki na Rushaynah.
Yes.
Bado ni rafiki yako mpaka sasa hivi?
Rushaynah mimi kwangu kama mdogo wangu, yani kama mdogo wangu kwa sababu kwanza nimemzidi umri. Pia yani hata mahusiano yetu, yani ukaribu wetu tuliokuwa nao ni kama dada na mdogo. Yes, ni mdogo wangu and always alikuwa mdogo wangu.
Okay.
Yes, na huwa naongea naye sana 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 sana.
Okay. Okay.
Yes.
Alichokipitia Rushaynah kwenye mitandao wewe ulikipitia before na ulikihandle vizuri sana na pengine kilikupa baraka ambayo mpaka leo unaendelea kuishi ya kupata makampuni yanakuamini kwa kuona ustrong wako kwa kipindi kile. Aliwahi kukutafuta kwa kukuambia, "Hamisa, wewe ulifanyaje na mimi nifanye hivyo"?
Kwa Rushaynah mimi kwa sababu naongea naye katika on daily basis naweza nikasema na yes, kuna vitu ambavyo anaweza kuuliza na nikashauri hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mimi tangia mwanzo nilikuwa najua napotaka kuelekea. Mimi sijui yeye kusema kweli kuhusu future yake ama kuhusu nini kweli anataka sasa hivi. Na naona anaigiza, ameniambia anaigiza kwa tamthilia anaigiza.
Which na wewe ushafanya.
Yes, lakini sasa mimi sijawahi kuigiza tamthilia by the way, lakini sio pia kitu ambacho mimi nakitaka kwa sababu mimi kwenye upande wa tamthilia nimeapproachiwa sana, lakini kwenye upande wa tamthilia ni kwamba it's time consuming. Yes, mimi niko nafanya vitu vingi. Kwa hiyo yani muda wangu yani naupanga timetable. Kwa hiyo again, kila mtu kapangiwa riziki yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa katika wakati sahihi basi itamfikia. Yeah.
Ndaingia personal kidogo, a little bit. Napenda mwonekano wako. I can't get it, lakini napenda jinsi ulivyo. Ni kweli ulifanya surgery?
Hapana. I've said this a couple of times. I've never in my life, yes.
Okay.
Ikifika katika maybe umri ambao nitaona kuna ulazima wa kufanya, nitafanya. Sio kitu kibaya, lakini kwa so far bado.
Okay.
Yeah.
But you look good though.
Thank you.
Tutakuona kwenye muziki siku moja.
Sidhani kama kwa sasa. Yeah, niko busy sana.
Okay.
Yeah.
Kila la heri kwenye shughuli zako.
Thank you.